Nafikiri limeweza kujieleza. Kwenye upande wa ada ya shilingi milioni 1 ni ada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ukilipa milioni 1 ni ada ya mwaka ambayo itakupa benefit katika kipindi cha huo mwaka, kwa maana ya msimu wa football. Kwa hiyo tunapozungumza ticket 10 za msimu, tunazungumzia katika msimu huo ambao umelipia hiyo ada. Tunapozungumzia jezi seti 6, tunazungumzia jezi katika huo msimu. Tunapozungumzia benefit nyingine zinakuwa katika kipindi hicho ambacho umelipia ada yako. Kwa hiyo ada hii ya milioni 1 ni ya mwaka mmoja. Na la pili umeuliza kuhusu benefit, Yanga inanufaika na nini? Je, kuna any other financial benefit inayoipata kutokana na mahusiano haya? Sisi kwetu Young Africans nafasi ya kushirikiana na benki namba 1 Tanzania ni maslahi ya kwanza. Kwa nini hayo kwetu sisi ni maslahi? Kwa sababu kwanza taasisi kubwa mbili zinakutana sehemu moja. Na katika ushirikiano wetu kuna win-win situation. Sisi Young Africans, mwanachama wetu ambaye yuko Sengerema sasa hivi, ambapo Young Africans inaweza isimfikie kusajili, ataenda kusajiliwa na facilities ambazo zimewekwa na NMB. Kuna benki ya NMB ambayo imeinvest kwenye ofisi zilizokuwepo Sengerema, ina manpower ya NMB ambayo iko Sengerema, na manpower hiyo iko tayari kumhudumia mwana Yanga bure. Hiyo ni faida yetu namba 1. Kwa hiyo tunaposema tunashirikiana na benki kubwa kama NMB ambayo imetapakaa nchi nzima, tunawapa fursa wanachama wetu nchi nzima kujisajili katika maeneo ambayo yanaaminika na yenye facilities ambazo zinaweza kuwahudumia wakati wote. Hiyo ni faida kubwa sana. Na eneo la pili, tunapojisajili na tukalipa ada yetu kupitia benki ya NMB, faida ya kwanza ni sisi kupata collection zetu zinazotokana na ada ya wanachama. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini NMB atanufaika kwa watu hao pia kufungua account kwenye benki hizo. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao unanufaisha pande zote mbili kwa wakati mmoja. So the more watu wanavyojisajili na the more watu wanavyofungua account, ndio NMB wananufaika na Young Africans wananufaika. Kwa hiyo saa nyingine partnership hizi zinaweza kuongeza thamani kubwa kuliko hata pesa ungeweza kupewa kama sehemu ya udhamini. Kwa hiyo nawashukuru sana NMB na niwapongeze kwa utendaji wenu mzuri. Tunaona mafanikio ambayo tunapata, usajili umeongezeka, na usajili wa sasa hivi ambao zamani ilikuwa ni challenge. Mtu anataka kwenda kujisajili kwenye tawi, tawi letu labda halipo karibu na yeye. Lakini sasa hivi ukiona tu branch ya NMB umeshaliona tawi la Yanga. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana na tunajivunia.
Asante kwa majibu mazuri. Swali lingine, Irene, karibu.
Okay. Naitwa Irene Kilango. Ningependa kuuliza kama mwanachama ana kadi ya NMB akitaka kuhamia huko inawezekana?
Tamjibu. Naomba nikusaidie kwenye hilo. Irene, asante kwa swali zuri na nafikiri pia liligusiwa, naomba niliweke very clear. Kwanza hapa tuna aina kadhaa ya watu. Tuna mtu ambaye sio mwanachama Young Africans anataka kuwa mwanachama. Kwa hiyo unaweza ukaenda NMB ukajisajili kuwa mwanachama Young Africans, na wakati unajisajili ukapata option ya kufungua account ukawa mwanachama Young Africans, na wakati huo pia ukawa na benki na NMB. Hiyo ni scenario namba 1. Scenario namba 2 ni mwanachama wa Young Africans mwenye kadi ya N-card anataka kupata kadi ya benki. Kwa hiyo wakati anakwenda NMB haendi kujisajili kuwa mwanachama, anakwenda pale kwa ajili ya kupata kadi. Kwa hiyo hatalipa ile ada ya shilingi 24,000, yeye atakwenda kulipia gharama za kadi ambazo NMB ina charge ili apate bank kadi yake na kufungua account. Hiyo ni scenario ya pili. Scenario ya tatu ni mtu ambaye ni mwanachama wa Young Africans lakini ada yake imekwisha, anataka kuhuisha wanachama. Kwa hiyo na yeye pia anaweza kwenda NMB akaonyesha kadi yake, kadi yake ya N-card, akahuisha wanachama wake na akapokelewa zile gharama za shilingi 24,000. Hiyo ni scenario ya tatu. Scenario ya nne sasa ambayo ndio tumeiongeza sasa hivi ni kwamba mwanachama anayo kadi either ya N-card au ya NMB na ana account na branch yoyote ya NMB. Anachotaka kukifanya ni ku-upgrade sasa kwenda kwenye kadi ya black card ili apate manufaa ya kadi hii. Kwa hiyo akienda kwenye tawi la NMB atalipia gharama ya shilingi milioni 1 na baada ya kulipia atapata kadi yake mpya, na wakati huo tayari ana account na NMB, kwa hiyo hatakuwa na sababu ya kufungua account nyingine ya NMB. Nafikiri nimelijibu swali lako.